Kenya leo ilijiunga na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kimataifa ya Nelson Mandela. Akiongea kwenye sherehe hiyo iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Cheleta jijini Nairobi, balozi wa Afrika Kusini humo nchini ambaye ni Mahlangu alitoa wito wa kuendeleza ushirikiano baina ya Kenya na Afrika Kusini, hususan katika kuimarisha mfumo wa elimu ili kuhakikisha mataifa hayo mawili yanatoa viongozi wenye maono na wanaoaminika kuleta mabadiliko katika jamii. Timothy Kipnusu na habari zaidi.
Shughuli ya usafi katika shule ya msingi ya Cheleta kuadhimisha siku ya kimataifa ya Nelson Mandela. Balozi wa Afrika Kusini Mniwa Mahlangu aliyeongoza shughuli hiyo alitaja elimu kama kisawazishi, huku akitoa wito kwa nchi za Kenya na Afrika Kusini kubuni mikakati itakayoimarisha viwango vya elimu.
If we are educated, we can be able to solve the challenges of the world.
Mahlangu alihimiza nchi hizo mbili kuiga uongozi wa Mandela kwa kukumbatia ubinadamu na kukabiliana na ubaguzi wa rangi.
And he was committed that one day the world should see the day of the light in terms of having democracy, in terms of having social justice, in terms of equality.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Mary Kimani alisisitiza kuhusu umuhimu wa elimu katika kubadilisha jamii. Aidha, wazazi pia walihimizwa kutosahau jukumu lao la kuwa mfano bora kwa wanao.
You have a child, you are a parent for life. We have a responsibility to ensure that we bring up children that will outlive us, children that will outlive our values.
Alisifia mfumo mpya wa elimu akisema umesaidia wanafunzi kutambua talanta zao.
CBC is the best thing that has ever happened to the Kenyan system of education. For a while, we lost skills, we lost talents. We only pumped information into the children.
When you are working hard, people are going just to love you, your cleanliness.
Tarehe 18 Julai, ambayo ni siku ya kuzaliwa ya marehemu Nelson Mandela, ilitangazwa na Umoja wa Mataifa kuwa siku ya kimataifa ya Nelson Mandela mnamo mwaka 2010. Siku hii inatambua na kumpa sifa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini kutokana na kujitolea kwake kupigania haki za kibinadamu na kusuluhisha mizozo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni fanya kile utaweza ukitumia kile ulichonacho. Timothy Kipnusu, Darubini.